Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kubwa zaidi ni Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo klabu ya Young Africans ipo jijini Mbeya katika michezo miwili ya Ligi Kuu, ambapo mchezo wa kwanza alicheza siku ya tarehe 24 ambako walikutana na Mbeya City na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya bila kufungana. Lakini pia kulikuwa kuna mchezo mwingine ambao ulitarajiwa kucheza siku ya Desemba 27 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini kutokana na hali mbaya ya uwanja wa Sokoine, klabu ya Young Africans pamoja na timu ya Tanzania Prisons hawatoweza kuutumia uwanja huo. Tarehe 25 mwezi wa 12 kulikuwa kuna tamasha la WCB Rayvanny, wasanii mbalimbali wa WCB walikuwepo katika uwanja wa Sokoine kama unavyoona hiyo picha ya watu ambao walikuwepo katika hilo tamasha. Alafu pia na kama ulitazama mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City, hali ya uwanja ilionekana kuwa ya tope tope sana. So na ukichanganya na tamasha ambalo limefanyika katika uwanja huo, bodi ya ligi imeamua kutoa tamko juu ya uwanja huo. Kupitia katika ukurasa rasmi kabisa wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF ametoa taarifa kwa vyombo vya habari Desemba 26 mwaka 2019. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imeuzuia uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kutumika kwa mechi za ligi. Uamuzi huo umetokana na eneo la kuchezea pitch ya uwanja huo kuharibika vibaya kutokana na tamasha la muziki lililofanyika Desemba 25 mwaka 2019. Klabu za Ligi Kuu ya Vodacom VPL, ligi daraja la kwanza FDL na ligi daraja la pili SDL ambazo timu zake zilikuwa zikitumia uwanja huo zimeelekezwa kutafuta viwanja mbadala. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na bodi ya ligi baada ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine kuonekana kuwa na hali mbaya na kushindwa kuchezwa kwa mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans baada ya kufanyika tamasha la wasanii kutoka WCB na pitch kuharibika vibaya. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.